Yes, mambo vipi Tanzania? Hii hapa ni The Jinnaz, tunazibeba brandi Tanzania. Karibuni sokoni, karibu tena kwenye The Jinnaz Sauti za Mapenzi, tuweze kusimuliana story ambazo zinakuwa zimetokea kwenye jamii zetu, ambazo zinakuwa zimetuzunguka. Na hata kama una story yako nzuri unatamani tuweze kuisimulia, unaweza ukatutumia kupitia namba za simu 0653283890. Wetumie story yako nzuri WhatsApp tuweze kuisimulia hapa hapa kupitia The Jinnaz platform. Na kama huja subscribe account yetu ya YouTube, ningependa ufanye hivyo ili kusudi tuwe tunakwenda sawa. Leo nitakusimulia story ya mwanadada ambaye alikuwa ana nyota ya kupendwa sana, alikuwa ana nyota ya kupendwa, lakini kuna mwanaume mmoja nguli, kulingana na uzuri wa yule dada alivyokuwa, alifanikiwa kumweka ndani. Watu wengi walimshauri na kumwambia, tunajua unampenda sana huyo binti, lakini kulingana na tabia yake ni sawasawa na kupanda shamba la miwa eneo la shule. Jamaa alisema, yote kwa yote mimi siwezi kuelewa, natamani kuiona furaha imesogea karibu yangu. Kiukweli alifanikisha kumvuta. Waswahili wanasema alivuta jiko. Alivyovuta jiko maisha yakaendelea. Kiuhalisia alivuta jiko la gesi au la umeme kabisa. Baada ya muda mfupi tu, yule binti alivyozoea ndoa alianza kuonesha makucha taratibu, kuwa bize na simu muda wote. Hakuwa tena akijali mume wake alivyokuwa akirudi. Alionyeshwa chakula kwa kidole, sio kama mwanzo alivyokuwa akimletea mezani kabisa na kumkaribisha. Tabia ikazidi kubadilika, ikazidi kubadilika, lakini jamaa alizidi kuvumilia na kuamini kwamba mke wake atabadilika tu, huenda ni ujana na vitu vingine tu, atabadilika. Alizidi kupokea maneno mengi kutoka nje. Mke wako siku hizi anaonekana viwanjani, wewe ukitoka iwe mchana au usiku, sijui wewe unakuwa wapi. Sana sana hiyo ya usiku, jamaa ilizidi kumchanganya. Akasema, mbona usiku mara nyingi nakuwa naye, hiyo usiku anatoka vipi? Aliwachukia sana wale watu wote waliokuwa wanamletea taarifa. Tena aliwachukia vibaya mno, alitamani hata kuwagonga na gari yake alivyowakuta njiani. Lakini kumbe wale watu walikuwa wanamwambia ukweli. Yule dada alikuwa na mbinu nyingi sana za kumficha mume wake asijue tabia yake. Kumbe kuna kipindi alikuwa anampiga mpaka dawa za usingizi usiku, yeye akiwa anataka zake kutoka, akiwa na shughuli zake usiku, anamsinzilisha. Akishasinzia yule bwana, yeye ndo anatoka zake. Ni hatari, lakini alikuwa anajitahidi kabla ile dawa ya usingizi haijaisha kwa yule mtu, na yeye anakuwa isharudi, anaendelea na majukumu yake. Yule jamaa hakuweza kukubaliana kabisa na maneno ya watu, kwa sababu alikuwa analala na mke wake, lakini kumbe yeye alikuwa akitoka. Kila wakiwa wamelala anamuongezea dawa za usingizi, jamaa anasinzia kabisa. Yule binti anatoka anaenda zake kula raha na vijana, anaenda zake kula maisha na vijana wadogo huko mtaani. Kiukweli maisha yalienda. Watu walijaribu kuingilia kati lakini walishindwa, kwa sababu jamaa alikuwa anampenda sana, hakutaka kusikiliza maneno kutoka sehemu yoyote ile. Yule binti alikuwa sio mtu wa kuvaa nguo za ovyo. Mara nyingi alipenda kuvalia vazi lake linalofunika mpaka miguu, lakini alikuwa na shepu nzuri sana ambayo ilikuwa haijifichi sehemu yoyote ile. Ndio sababu kubwa watu walikuwa wakimsumbulia, na watu walikuwa wakimsumbua kweli kweli, sio mchezo. Vita ilikuwa ni kubwa sana sana kuweza kumdhibiti asitoke. Na wanavyosema kwamba wanawake ni dhaifu, ni dhaifu kweli, kwani waliosema hivyo hawakukosea hata kidogo, kwa sababu kuna jirani yake mmoja alizushiwa kuwa anatoka naye, lakini jamaa alikuwa hatoki naye. Ni mfanyabiashara mkubwa sana katika soko kuu la hapa Tanzania, kwamba anatoka naye. Yule mume wake hilo alilichukua, alikuwa akimfanyia vurugu mara kwa mara yule kijana mfanyabiashara, lakini kumbe alikuwa hatoki naye. Lakini mwisho wa siku yule kijana akaona Hii mbona kama inaniletea dharau, inaniletea masimango mpaka kwenye familia yangu kwamba mimi natoka na mke wa fulani. Ilikuwa ni migogoro mikubwa sana mpaka ndugu na jamaa wakaingilia kati. Lakini yule jamaa akasema sawa, mimi mmefanikiwa kunigombanisha na mke wangu, lakini mimi sijatoka na mke wako. Kumbe moyoni aliweka kitu, akaanza kufanya kweli. Alimfukuzia yule mama, akamfukuzia mama, hakuweza kuruka mitego ya yule kijana. Mwisho wa siku akajaa kwenye 18. Jamaa akaamua kufanya kweli. Sasa baada ya kufanya kweli, ndio yule bibie dharau zikaanza sasa za wasi kabisa kwa mme wake. Mme wake alizidi kuchanganyikiwa na kujihisi huenda labda ana mapungufu fulani. Kwa nini mke wake anazidi kubadilika, baada ya kuamini kwamba kuliko ile imani yake ya mwanzo ya kuamini kwamba atambadilisha. Kiukweli jamaa alianza kula pombe kuitafuta ile furaha, lakini ilishindikana, kwani alikuwa akimpenda sana yule mwanamke. Kuna nyakati alikuwa akirudi nyumbani hamkuti kabisa, na akimpigia simu kumuuliza yuko wapi, mwanamke anamjibu kwa hasira kali, unataka kujua nilipo au unataka na wewe kuja kufanya ninachokifanya huku? Mwanaume alikuwa mpole na kuamua kuvumilia na kumsubiri nyumbani. Alikuwa akirudi masaa 7 ya usiku, saa 8 akitoka kwenye starehe zake. Mwanzo alikuwa hanywi pombe kabisa, mwanamke wala mwanaume. Mwanamke akaanza kulewa na mwanaume akaanza kulewa, ikawa nyumba sasa ikapoteza amani, ule upendo ukapotea, hata ile kiu ya kimapenzi ikapotea kwa wote wawili, maana wote walikuwa hawatamaniani tena. Lakini mwanaume bado anampenda mwanamke, kashahamisha mapenzi yako kwa watu wengine kabisa, kwa sababu mume wake alikuwa na kigari tu kidogodogo, zilipaki lenji na magari ya kifahari ambayo yalimrudisha usiku wa manane mpaka mlangoni. Kiukweli ile hali ilimuumiza kweli jamaa. Mara nyingi aliahidi kwa washikaji zake kwamba yeye hatomwacha, kikubwa anachokifanya atatafuta pesa ambazo anahisi mke wake anazikosa ndani. Watu walimcheka sana, wakamwambia huenda labda kuna shida nyingine, labda humridhishi au ufanye nini. Hizo kauli za washikaji zilizidi kumuumiza jamaa. Alitamani afanye hata tukio baya ili kusudi tu kuleta heshima yake, lakini ilikuwa ngumu. Mwanamke alizidi kuchachamaa, alizidi kuonyesha makucha. Kuna siku moja akamwambia mume wake amemisi kusafiri kwenda safari ya mbali, akatulize kichwa chake, anahisi akienda huko akirudi atakuwa sawa. Kumbe alikuwa amepata kigogo mwingine ambaye alimpa safari ya Dubai kwenda kuruka naye huko kuenjoy maisha. Kwa kuwa mume wake alikuwa hana kauli sana, alikubali na kumpatia pesa la safari, lakini kumbe kule alikuwa na sponsor ambaye ana sponsor hiyo safari. Kiukweli yule mwanamke aliondoka. Alipofika kule, mawasiliano yake yalikuwa ni magumu sana kwa mume wake. Mume wake alijaribu sana kupiga simu bila kumpata. Basi na rafiki zake wa kike na yule mwanamke wakaanza kumwambia, kiukweli humwezi rafiki yetu. Rafiki yetu ameshapanda dau, siku hizi anatoka na watu wenye hadhi, sio kama wewe. Jamaa alizidi kuumia na kusikitika sana, kwani hakuwa na la kufanya. Mwanamke wake aliendelea kurabata na washikaji mbalimbali. Jamaa hakuwa na cha kufanya, aliishia kuwa mlevi wa kutupa. Biashara zake zikaanguka. Alipokuwa anafanya kazi, wakamuona sio mtendaji mzuri tena wa kazi. Mwisho wa siku kibarua kikaota nyasi, akarudi kuwa mtu wa mtaani. Alienda, biashara zake zikafa kabisa. Ikafikia nyakati mapenzi yakampelekea kushindwa hata kufanya kitu chochote. Akawa ni mtu wa mitungi tu na kurudi kulala. Hela ya kula alitegemea washikaji zake aliokuwa anafanya nao mishe na kazini, wakawa wakimtumia vihela kidogo kidogo ili kuweza kujimudu. Alikaa siku moja akawaza, kwa nini nisiuze hii nyumba niweze kufanya biashara? Alimshirikisha mke wake, akamwambia nataka tuuze nyumba ili nijaribu kufanya biashara. Mke wake alimuijia juu na kumwambia, hata kama utaiuza hiyo nyumba tutagawana pasu pasu kila kitu, na ndio itakuwa mwisho, kila mmoja atachukua time yake. Jamaa moyo wake ulikuwa ushaanza kufa ganzi.
Kwa sababu amekuwa na maumivu kwa kipindi kirefu sana. Alikubaliana na kile alichokisema mke wake. Aliuza nyumba na vitu mbalimbali na kugawana na yule mwanamke. Kila mmoja akachukua time yake. Jamaa akaenda zake kuanza maisha upya. Jamaa hakwenda kupanga, alikuwa ni mtu wa mtaani. Alifungua kibanda upya kabisa na kuwa analala kwenye kibanda mule mule. Yule mwanamke alipata bwana, akawa anaishi naye, ila jamaa alikuwa zake yeye na biashara zake tu, tena ndogo ndogo kabisa za kuuza pombe kwa kupima, kwa sababu ndo aliona ni fursa pekee ambayo anaweza akaifanya. Akajikuta anajitengenezea wateja wengi, boda boda na washikaji wengi sana wa hadhi ya chini kabisa, lakini biashara yake ilikuwa kila kukicha. Yule mwanamke upande wa pili aliendelea kuwa na watu ambao walimpeleka viwanja vikubwa na kumfanya azidi kufurahi. Jamaa aliapa kwamba kwa sasa hahitaji kuwa na mpenzi wala kujihusisha tena na mahusiano, atatafuta hela kwa sababu pesa ndio iliyosababisha yeye kuikosa furaha na kufilisika kabisa. Alifunga na kuweka nadhiri kwa Mwenyezi Mungu kwamba atatafuta pesa. Kule upande wa pili, mwanamke aliendelea kurabata kama kawaida, lakini siku moja akajikuta amenasa ujauzito wa jamaa mmoja ambaye sio mwenye pesa. Alo, yule kigogo aliyokuwa anampa jeuri mjini akagundua, unajua tena matajiri hawalembagi. Akamwambia, kuanzia leo mimi na wewe basi, kwa sababu kiumbe ulichobeba tumboni si changu, mpelekee mwenye hicho kiumbe. Alimfuata yule kijana ambaye alimpa mimba. Kijana alikuwa hana mbele wala nyuma. Kijana alikuwa ni mtu wa kuazima magari na kuvimba tu mjini. Kumbe mazingira yake ya uhalisia alikuwa ni magumu sana. Yule bibia kuelewa hicho mwanzo, ikampelekea kumwamini kijana. Mwisho wa siku ana ujauzito wake na umeshakuwa mkubwa, kutoa hawezi, inabidi avumilie azae. Yule aliamini ana magari anamfata, kumbe alikuwa anaazima tu magari na kumfata ili kumuonesha maisha ya kifahari, na mwisho wa siku kumbe sio maisha yake halisi. Yule bibie alianza kuhangaika kwa sababu alifukuzwa kwenye nyumba ya yule kigogo na kwenda kukaa na mshikaji wake ambaye alikuwa na maisha ya chini kuliko hata yule mme wake aliyekuwa amemuoa. Maisha yake yalikuwa magumu huku ana mimba. Walitafuta mia mia ili waweze kula. Mwisho wa siku na yule kijana, kwa sababu hajazoea majukumu, alimkimbia kwenye hiyo nyumba aliyokuwa amepanga. Alikimbia na kumtelekeza na kupotea kusikojulikana kabisa. Yule mwanamke maisha alienda, akawa anashindwa hata kulipa kodi, kupata chakula, huku akiwa na mimba kubwa kabisa. Kiukweli watu walikuwa wakimuonea huruma na kumsaidia chakula, kodi na vitu vingine. Maisha yake yalienda, baadaye akajifungua. Huku upande wa pili yule kijana mwingine alizidi kukua kibiashara. Baadaye ile sehemu yake ndogo ya kuuza vinywaji akafungua jiko la nyama, ambalo lile jiko lilimzidishia kumuongezea watu wengi sana. Biashara yake ikakua na kuwa kubwa zaidi. Siku moja yule mama alikuwa ashajifungua mtoto. Katika pitapita za kutafuta kazi yoyote hata ya kuosha vyombo kwa mama ntilie, akajikuta ametokezea kwa yule kijana. Kiukweli yule kijana alisikitika kumuona mke wake kwenye hali ile, licha kuwa walikuwa washapishana na kuachana, lakini alisikitika sana sana kumuona yupo na mtoto mgongoni, lakini anatafuta hata kazi ya kuosha vyombo. Jamaa kwa sababu ya huruma alikaa naye pale, akampatia chakula, wakakaa wakazungumza na kumuuliza kwamba ilikuwaje kipindi chote hicho umepotea, maisha yalikuwaje? Yule bibi alianza kumwelezea maisha yalivyokuwa. Kiukweli jamaa alimuonea huruma sana. Yule mwanamke aliomba msamaha. Jamaa alionekana kusita kumsamehe, lakini upendo wa kweli siku zote haufi. Huwezi amini, jamaa alimsamehe licha ya kuwa yule mtoto hakuwa wa kwake. Alimpeleka sehemu alipokuwa anakaa na kumfundisha maisha upya na kuendelea na maisha yao. Huwezi amini, mpaka sasa hivi tunavyopiga story ni matajiri wakubwa na wanaishi pamoja. Kiukweli story hii kwa nini nimekuletea leo, ni story ambayo inatufundisha mitihani ipo kwenye maisha yetu ili kuweza kufika sehemu nzuri zaidi au kufika pale ambapo tunakuwa tunapataka.
Usipopita kwenye njia ngumu, unaweza usifike pale ambapo unakuwa unapataka. Maisha ya hawa wawili ni kama dhahabu kwenye moto. Wote wamepita kwenye moto, wameungua na sasa wanang'aa kama dhahabu. Kama umependa story hii hapa, ningependa usubscribe account yetu ya YouTube ili kusudi tuwe tunakwenda sawa kwa story nyingine nyingi sana za mapenzi.